Ukienda kwenye biashara ni uadui. Ukioa, ukiolewa ni uadui. Chochote unachokifanya ni uadui. Ukipanda gari halikutaki. Nami nitaweka uadui kati ya uzao wako na uzao wa huyo mwanamke, huo utakuponda kichwa na wewe utauponda kisigino. Sasa utajuaje uzao wa mwanamke umepondwa kisigino? Mambo hayaendi. Utajuaje uzao huu umepondwa kisigino? Mambo hayaendi. Kila unachokifanya kinagoma. Anaposema unapondwa kisigino, maana yake huruhusiwi kwenda. Wakati wenzio na afya njema, wewe unaishi kwa dozi. Wakati wenzio wanakula chips kuku, wewe unawaza jana sikula, leo nakula nini? Laana ikiwepo nyumbani kwako, hakuruhusiwi kuwa na chakula. Sema chakula. Na hata kikiwepo huruhusiwi kula. Laana inasababisha uadui. Halo? Inasababisha uadui, ugomvi. Ukifanya jambo lolote, anayesifiwa mwingine sio wewe. Mungu akasema nitaweka uadui kati ya uzao wa mwanamke na wa huyo nyoka. Na sisi tukimwona nyoka tunaponda kichwa. Kwa nini tunaponda kichwa? Maana kwenye kichwa ndiko iliko sumu. Yaani nikikuona unaponda mkia mama Mole nitakushangaa. Lazima ukimwona nyoka unaponda kichwa. Maana ndiko sumu. Na yeye akikuona aponde kichwa anaponda kisigino. Maana ndiko iliko safari. Kwa hiyo unashangaa, unang'ang'ana mambo hayaendi. Unapata pesa 200,000, matatizo yanakuja ya 300,000. Ya kila pesa zikiisha, matatizo yanaenda. Kumbe matatizo yana macho, matatizo yana miguu, matatizo yana akili, yananyang'anywa na hela. Hujavuna yale mahindi, matatizo, na ukishavuna kuweka ndani, mtoto kagonga na pikipiki. Lazima uuze yale mahindi umpeleke hospitali. Ashukuriwe Mungu aliyemleta Yesu. Sema amen. Kwa hiyo akaweka uadui. Maanake dhambi unapoifanya subiri uadui. Okay. Unaweza ukafanya dhambi ukiwa peke yako umefichama, umefunga na mlango. Lakini wakati wa mapigo unaweka wazi. Utawekwaje wazi? Watu wataona kabisa hapo jamaa amekwama. Mambo hayaendi. Sema amen. Twende 16. Kila mtu alipewa portion yake. Mstari wa 16, 1 2 3.
Akamwambia mwanamke,
Akamwambia mwanamke,
hakika nitakuzidishia uchungu wako,
hakika nitakuzidishia uchungu wako. Dhambi inasababisha uchungu. Yaani ukifanya dhambi, subiri uchungu. Twende.
na kuzaa kwako
Na kuzaa kwako
kwa utungu utazaa.
kwa utungu utazaa. Yaani kuzaa sio watoto tu, yaani kuzalisha. Ukifuga kuku, sema kuku, kideri, sema kideri. Wewe fikiri kunguru hali chakula cha dukani, kunguru hanywi maji ya bomba, anakunywa maji ya mtaro, lakini hana kideri. Lakini fuga wewe. Sasa mimi sielewi hapo, hiyo hesabu naishindwa kuielewa.
Kwa uchungu. Twende.
Na tamaa yako itakuwa kwa mumeo,
Okay. Kumbe laana, ukiona mtu yeyote ana tamaa, ana laana. Ukiona mtu yeyote ana tamaa, hataki mwingine afanikiwe, yaani usimuulize maswali mengi, huyo ana laana. Ukivaa suti utasikia suti yenyewe imepauka. Ukivaa kiatu roho kiatu chenyewe mtumba. Yaani ukazani kila kona. Mtu mwenye laana ana tabia ya tamaa. Yaani hayuko tayari kuona mwingine anasonga. Ndio ubaya wa laana. Sema amen. Sema amen. Ehe, twende.
naye atakutawala.
Naye atafanyaje?
Atakutawala.
Naye atakutawala. Okay. Unapofika mahali pa kuwa na laana, laana inasababisha kutawaliwa. Laana inasababisha kutawaliwa. Ndio maana huwa nawashangaa sana wazungu. Tunalima pamba, bei wanapanga wao. Ukihitaji magari, bei wanapanga wao. Sasa tunapanga bei. Ukihitaji gari kwao wanapanga bei, si ndio? Ukitaka kuuzia pamba, wao ndio wanapanga bei. Kwa hiyo laana inasababisha kutawaliwa. Ndio maana mkulima siku zote huwa hawezi kupanga bei ya mazao, ila anapangiwa. Kwa hiyo laana inazuia kusonga mbele. Tabaki shida kwa jina la Yesu. Sio shindwa, tengeneza na Mungu. Sema amen.
Amen.
Twende 17.
17. Akamwambia Adamu,
Akamwambia Adamu, naye Adamu alipata ya kwake.
kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako,
Kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mkeo,
ukala matunda ya mti ambao
ukala matunda ya mti ambao nilikwambia,
nilikuagiza nikisema, usiale,
nikisema usiale.
ardhi imelaaniwa kwa ajili yako,
Kumbe laana inasababisha ardhi kulaaniwa. Ukilima haikubali. Ehe, twende.
kwa uchungu utakula mazao yake.
Kwa uchungu utakula mazao yake. Laana inasababisha uchungu. Utajuaje mtu huyu ana laana? Akikosewa asamehe. Moyo unaenda mbio tu, nasikia wamezidi sana. Ya, wamezidi sana. Wewe kanisa hili uchungu, pressure. Sema amen.
Amen.
Ehe.
Siku zote za maisha yako.
Siku zote za maisha yako
18. Michongoma na miiba itakuzalia,
michongoma na miiba itakuzalia,
nawe utakula mboga za kondeni.
nawe utakula mboga za kondeni.
Kwa jasho la uso wako utakula chakula
Kwa jasho la uso wako utakula chakula,
hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa.
hata utakapoirudia ardhi, kwa sababu katika hiyo ulitwaliwa. Kwa lugha nyingine, dhambi inaua. Kwa nini leo watu wanakufa mapema? Dhambi. Anasema mavumbini utarudi, maana wewe ni nini? Ni mavumbi. Leo mtu akifika miaka 40, 50, shukuru Mungu. Okay. Unapomkosea Mungu unafupisha siku zako. Unapomkosea Mungu unafupisha siku zako za kuishi. Yaani elewa kabisa. Ukimkosea Mungu, sema ehe, unafupisha siku zako za kuishi. Lazima ufe mapema. Ae maua tulimpenda maua, ae maua. Haleluya. Kwa dhambi inaua. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Inaweza kunibariki, lakini pia inaweza kunilaani. Mwanzo 4:3 mpaka 12. Sadaka inaweza kubariki, lakini pia inaweza kukulaani. Mwanzo 4:3-12. Naomba nisome hapo mtumishi.
Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi
Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi,
sadaka kwa Bwana.
sadaka kwa Bwana.
Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama.
Kwa hiyo Kaini akawa na sadaka zake na Habili akawa na sadaka zake. Kwa hiyo hao wawili walikuwa na matoleo mbalimbali tofauti.
Bwana akamtakabali Habili
Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake,
na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake.
bali Kaini hakumtakabali pamoja na sadaka yake.
Kaini akaghadhibika sana,
Kaini akaghadhibika sana,
uso wake ukakunjamana.
uso wake ukakunjamana.
Bwana akamwambia Kaini,
Bwana akamwambia Kaini,
kwa nini una ghadhabu?
kwa nini una ghadhabu?
Na kwa nini uso wako umekunjamana?
Na kwa nini uso wako umekunjamana? Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna kitu hatari kama sadaka. Kuna watu ni kweli wanatoa sadaka mbele za Bwana, lakini wananung'unika. Michango mingi, Efatha nayo imezidi. Siku moja Roho akaniambia, nataka uingie kwenye maombi, uushukuru moyo wako, kwa sababu tangu umezaliwa haujawahi kutulia. Yaani tangu umezaliwa moyo unasukuma damu. Na mimi leo na miaka 63 haujawahi kutulia. Nikasema kumbe sijawahi kushukuru moyo. Usiku nikilala unasukuma, nikiamka unasukuma, nikitembea unasukuma, ninapokula unasukuma, nikifanya chochote unasukuma. Akasema shukuru moyo. Sasa mchungaji jirani yako, wewe umewahi kushukuru moyo wako? Au naona una haki ya kuishi? Kwa hiyo nikapiga magoti, nikawa mpole, nikasema moyo nakushukuru, Mungu akubariki sana. Maana ungekata tamaa ningekuwa ni marehemu mimi. Maana kuna rafiki zangu nimesoma wote, tumesoma pamoja, tumecheza pamoja, hawapo, wamesha kufa. Kuna mwingine mwaka jana alikuwa anamuuguza mdogo wake, katoka Dodoma kwenda Iringa kumuuguza, amefika kumuuguza wiki ya kwanza ya pili, anakwenda uwani kujisaidia, akadondokea huko, yeye akafa, mgonjwa akabaki. Kwa hiyo mtumishi, fika mahali kumwambia Mungu asante. Sema amen. Kwa hiyo Kaini sadaka yake ilikataliwa. Wakati unaenda kutoa sadaka huwa unaongea nini? Kwa sababu ile sadaka sio faida ya mchungaji, ile sadaka sio faida ya aposto, ile sadaka faida ya kwako. Maana pandacho mtu ndicho atakacho vuna. Unapofika mahali pa kutoa, mwambie Mungu nakushukuru, maana hii ni fursa. Ikifika siku hakuna sadaka, mwambie Mungu, mbona leo ibada sio nzuri? Na ukitaka kushangaa, wakati wa ibada ya matoleo watu wengi wananuna, lakini sio hapo, ni kule Mtwara. Haleluya! Watu wengi wananuna, lakini ikifika wakati wa kutoa, mwambie Mungu nakushukuru kwa sababu umenipa nafasi ya kuwekeza. Uko tayari kwa hilo? Kwa hiyo Kaini Akamtumikia Mungu, Mungu akazikataa. Mungu akazikataa, lakini sadaka ya haki ikapata kibali. Natamani ya kwako ikapata kibali. Sadaka inashawishi, sadaka inamuunganisha mtu na yule anayemtolea. Sadaka inafanya ukumbusho kwa huyo anayeipokea. Sema amen. Mwaka mmoja kijana mmoja akaja kwangu na mke wangu, akasema, mtumishi, tumekaa na mke wangu tumewaza, tumeona kwa nini sisi tuvae pete za dhahabu alafu mtu tunavaa mabati. Kwa hiyo tumeleta milioni ukanunue pete. Kaambia piga magoti. Maombi ya milioni hayakuwa mepesi. Sema hayakuwa mepesi kwa mchungaji. Maombi ya milioni iko hapo, alafu umetulia. Maombi mazito. Sema amen. Tukaomba baraka pale. Mwisho kesho yake tukaenda Muhimbili na nini kule Kariakoo. Hapa wanunui Muhimbili, Muhimbili ni magonjwa. Kafika pale tukauliza how much. Unajua dhahabu ni Kiswahili. Sawa? How much? Kwa madaha. Niambia mimi na milioni, hapana hii umepewa. Mimi nilionayo ndio ya kwangu, ndio namiliki. Kwa hiyo tukanunua na mke wangu. Tukarudi. Sasa huu mkono hata kama mtu hajaniuliza nanyosha mwingine waone ya kwamba kuna gold. Na nikiona inanipa ukumbusho kwa yule aliyetoa. Kwa hiyo unapotoa sadaka unamkumbusha huyo unayempa ambaye ni Mungu, hawezi kukusahau. Yule kijana alipoenda kampuni kazini kwake kule, mzungu akamuuliza. Mzee mmoja akamuuliza, wewe unalipwa, akasema hivi, wewe kijana sio kama vijana wengine. Nataka nikufanyie jambo hujawahi kufanyiwa. Akasema jambo gani? Nataka nikupe shamba, niuzie kampuni, ichimbe madini, alafu fedha za kwako. Akanipigia simu, nikasema sawa, tumepanda dhahabu, lazima uvune dhahabu. Unajua unataka kupanda gari, mpaka uvune gari kama baiskeli hujapanda. Akampa namba, akauza lile shamba kwa kampuni milioni 37, akamwekea zote kwenye akaunti. Milioni 1 ikazaa 36. Sema wewe. Milioni 36. Yule kijana akaagiza gari Japani milioni 19,500,000. Ilipofika sasa, baba nakupa gari. Nikasema mbona mimi na hela nitaweza? Akasema nakupa gari. Aliponipa ile gari nikasema hapana, twende kwa mtume kwanza. Tukafika kwa mtume, nikamwambia baba, huyu kijana amenipa ile gari. Baba akamuuliza akasema ni kweli, maana nilikuwa sina kazi, ameniambia nimepata kazi. Kwa hiyo nimeamua kumbariki. Maana nilikuwa nisipompeleka kwa baba kule wataenda kusema. Sasa nikatangulia ili wakifika nimeshafika. Sema akili ni nywele. Kwa hiyo baba naye akambariki. Alipofika kule kazini wakamzunguka akamuuliza, wewe unalipwa shilingi ngapi? Akasema milioni 2.5. Akasema unapunjwa. Tulisha kuongeza mshahara tangu mwaka jana milioni 2.5. Akamuita kwa chini akasema hebu nipige hesabu miezi 11 shilingi ngapi? Okay. Nguvu ya sadaka. Unapokuwa mchoyo kutoa, lazima uvune manyoka. Yaani yule mchungaji Priska tangu amefika hata gauni hajamnunulia, alafu amka usiku kukuombea. Asiweke wazi. Hujawahi kumnunulia hata gauni, hata ile moka ile. Nini kitakachomkumbusha aamke kuomba? Kuna watu mimi nilikuwa hapa mpaka nimetoka hawajawahi kunipa hata shati. Alafu mimi kesho kumwambia baba muinue kwa nini? Apandacho mtu. Asiwaambie tu ukweli. Kwa sababu kuna Sikiliza, baraka zipo, baraka zipo, lakini unazipataje? Maana baraka zipo, lakini kwa yule apandaye, kwa yule apandaye. Ukipanda hapa, wow, ndio hivyo, hakuna namna. Ukiwa mchoyo na mbingu inakuwa choyo kwako. Ukipenda unapendwa. Najua hata Mungu anasema nawapenda wanipendao na wanaonitafuta kwa bidii. Sasa ukitaka Mungu akupende, mpende. Mwendakazi mpo? Mpo? Kuna watu tangu umeanza kukuta ni manunguniko. Mimi nilitaka siku moja nisikie mtu anasema, mchungaji, tiles za jengo hili naweka peke yangu. Unajua nimepata shida ya kuweka, mwambie nataka ukae chini, mwambie naweke kiti. Lakini nyumbani kwako kuna tiles. Unawaza juu ya miguu ya Bwana. Mbona nyumba yako unajenga peke yako? Wewe unashindwa kusema sasa hivi nachukua mkopo benki, lazima niweke tiles kwenye nyumba ya Bwana. Unajua nyumba yako utaiacha, kila siku unakufa, utakaa kikao, nani atakayerithi? Lakini ya Mungu itakudumu. Hapo hamna makofi.
Hata ushauri wake anakuwa na ushauri wa kumtukuza Mungu.
Mtumishi, ufalme wa Mungu unatengwa na wenye nguvu. Yaani hata umeme sio kukaa kikao, wanashangaa tu umenunua luku ya 100,000. Unasoma tu namba, okay, ya luku ni ngapi? 100,000 unaweka. Yaani mpaka luku, mpaka kamati kae kikao. Ngoja hapo nihame kwanza. Sema amen. Ibrahim alisinzia wakati wa kutoa sadaka. Ibrahimu, andika, alisinzia wakati wa kutoa sadaka. Uzao wake ukaenda utumwani miaka 400. Mwanzo 15:1 mpaka 15. Mwanzo 15 mstari wa kwanza mpaka 15. Tunataka tuone hapo imekuwaje. Soma mtumishi wa Bwana.
Mwanzo 15 mstari wa kwanza. Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu,
Ndio. Usiogope Abrahamu,
mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana.
mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana.
Ibrahimu akasema, Ee Bwana Mungu, utanipa nini?
Ibrahimu akasema, ee Bwana Mungu, utanipa nini?
Nami naenda zangu hali sina mtoto,
Na mimi naenda zangu hata sina mtoto hata mdao.
na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Ismaeli
Eliezeri, twende.
Mdameski. Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu.